Ni kweli nimeangusha. Asante sana. Nimekuona ni mwaminifu na pia una utu. Sasa hiyo fedha nimekupa kama zawadi.
Umenizawadia mimi?
Ndiyo.
Asante dadangu. Ngoja basi tena niende duka la madawa hapo kanunue dawa.
Dawa? Kwani una mgonjwa?
Ndio, na mdogo wangu ni mgonjwa anaumwa.
Pole sana. Mungu atakusaidia.
Asante.
Haya.
Kijana tushafika, nataka hela yangu. Kikweli shahayaye kuwa mwaminifu. Mimi napenda mtu ambaye mwaminifu.
Mimi ni mwaminifu kwa sababu kama asingekuwa mwaminifu nisingekukabidhi hicho kiasi cha pesa.
Kikweli shahaya namna shida kabisa. Mimi nakupeleka mpaka pale, lakini angalau usinitaje. Usinichome.
Okay, mimi tayari nishakupa hela, eh?
Sawa shehe, tuondoke. Sasa sikia shahaya, umeona ile nyumba ya migomba ile pale? Ile nyumba ndo tumepata ile mari begi. Ile pale nyumba ya kati migomba ile.
Hii hapa.
Ile ile.
Kweli pale?
Ndo pale.
Sawa, mimi nakuelewa.
Sawa, mna shida, lakini angalau usinitaje.
Siwezi kukutaja kama nilivyokuambia, mimi ni mwaminifu.
Sawa, mna shida.
Mr. Bali.
Safi.
Vipi, mmemkuta Hassan?
Hasani?
Yeah.
Hasani gani?
Mshikaji fulani hivi, ana videdi fulani hivi mfupi.
Yote atakayekuja hapa mwambie kuwa haufahamu wala haujani chochote kuhusiana na mimi. Sio, unanielewa?
Hapana, simfahamu.
Anaishi ndani huko.
Ndio maana nimekuambia simfahamu kwa sababu vijana sasa hivi wengi wanasokota. Sasa sijajua wewe unamuulizia Hasani gani. Mimi.
Sasa mbona yeye hakufahamu?
Ndio maana mimi nikakwambia kaka, mimi simfahamu huyo. Kwanza umesema anaitwa nani?
Hasani.
Simfahamu.
Okay, mimi sijaja kwa ubaya. Nimekuja kwa amani tu. Lakini mimi point yangu iko hivi. Ana mzigo wangu. Mwambie mwenye begi lake amelifuata. Kwa sababu ile begi lina thamani kubwa sana kwangu mimi. Sijui umenielewa? Ile begi lina thamani kubwa sana kwangu mimi. Yaani ni kama uhai wangu mimi. Yaani begi likipotea na mimi tuseme naweza kupoteza maisha yangu. Kwa mimi ninachokuomba, akija mwambie mwenye begi lake amelifuata.
Sawa, nakuelewa.
Lakini nitarudi. Yaani mwambie kabisa nitarudi kufuata mzigo wangu.
Sawa.
Kakioma, naomba ile begi lirudishe.
Kwa nini umeulizia kuhusiana na begi?
Yaani kuna mtu amekuja sasa hivi na alivyoniuliza kuhusu hilo begi nikajua ni wewe.
Yusta, unakumbuka nilikwambia nini? Kuhusiana na yeyote atakayekuja hapa. Ulimwambia nini?
Nikasema sikufahamu.
Umefanya vizuri. Na kitu usichokijua da Yusta, kwenye lile begi ndo kuna msaada mkubwa sana wa Mona kule ndani. Si unanielewa? Kwa sababu hakuna msaada wowote tutakaopata zaidi ya lile begi.
Msaada? Yaani msaada lile begi linaleta kila siku hapa vurugu, hamna amani. Mimi siku zile tu pale bado nusu yani nichinjwe na kisu. Kama sio kutokea pale.
Yusta, huu sio muda wa kulaumiana. Si umenielewa? Hakuna tena muda wa kulaumiana hapa. Huna pesa wala mimi sina pesa. Tunachofanya tujeni, tunachotakiwa kukaa chini tujadili kitu tunachofanya ili tumsaidie Mona. Na sio unalaumu, na nishakwambia. Kwenye lile begi ndo kuna msaada mkubwa sana kuhusiana na matibabu ya Mona. Si unanielewa? Tuachane nayo, naona kama tunazidi kupoteza muda. Alipokuja alielekea wapi?
Kapitia huko, lakini Kakioma, rudisha lile begi ili tuishi kwa amani.
Tuachane na hilo. Nakuja.
Kakioma. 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 Jamani.
Mister, nimefahamu sehemu ambako mzigo upo.
Kwani Jimmy, nikwambia ufanikiwe kujua mzigo ulipo au uje na mzigo?
Ni kweli uliniambia nije na mzigo, lakini ndo nazidi kupambana na mpaka kufahamu sehemu ambako mzigo ulipo nimepambana.
Sawa. Umekuja ngapi?
Mimi nimekuja peke yangu, niko mwenyewe.
Unajua wewe Jimmy mzembe sana. Yaani mtu unafuatiliwa, afuata ujui na hujachukua tahadhari yoyote ile. Kuna mtu anakufuatilia Jimmy mpaka sehemu yetu ya asili ya kukutana, lakini
Mr. Anthony.
Naitwa Kioma.
Eh.
Ndio huyo.
Endelea.
Naitwa Kioma. Na mimi ndio nilichukua hilo begi. Ila si kwa ubaya. Nilikuwa na nia tu ya kutaka kujiunga na wewe kikazi.
Kwa hiyo wewe ndo ulimwibia Jimmy mzigo
Ndio.
na unalo.
Ndio ninalo. Na nakuhakikishia kuwa litapatikana muda wowote, ila tu nikiwa mmojawapo wa wafanyakazi wako.
Sawa. Ulisema unaitwa?
Naitwa Kioma.
Unataka kazi kutoka kwangu mimi?
Ndio.
Una hakika huo mzigo upo salama?
Ndio mister. Na hata hivi ninavyoongea liko sehemu salama. Tafadhali nakuomba sana unikubalie kwenye hicho ambacho ulichokisikia kutoka kwangu, kwa sababu nina uhitaji sana tena sana tu.
Sawa. Kwa kuwa mzigo upo salama, basi utapata kazi. Lakini ukiwa umepungua hata nusu, hata robo, tutakubaliana kwa makubaliano mengine zaidi. Mimi binafsi sijawahi kukuona kabla, na wala kuna mtu yeyote ambaye ninayemjua tofauti na Jimmy na wenzake kadhaa, na wala sijawahi kujitambulisha kwa mtu yeyote yule. Ningependa kujua kutoka kwako wewe ni interest zipi ambazo zinazokupelekea mpaka wewe uje kufanya kazi kama ambao Jimmy anafanya.
Ni kweli mister, nina uhitaji mkubwa sana wa pesa, lakini naamini ya kuwa hakuna pesa inayopatikana kwa urahisi au kwa kupewa tu hivi bila kufanya kazi. Na ndio maana nilipambana na kujitoa katika hali na mali ili hali tu nikutane na wewe. Na dhumuni kubwa nihitaji nikamtibie dada yangu. Ana ugonjwa ambao unahitaji pesa nyingi sana, kiasi ambacho hata ningefanya kazi miaka 1000 hiyo pesa nisingeipata.
Na kitu kingine kikubwa zaidi, sisi hapa tuna daktari bingwa. Baada ya wewe kuanza kazi, huyu daktari ataenda kumwangalia mdogo wako, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao huna dawa, labda kifo.
Ni sawa, pia nitashukuru, lakini naamini kwamba hata hivyo vyote haviwezi kupatikana bure pasi na mimi kufanya kazi. Ukizingatia mimi ni mtoto wa kiume. Usisahau kuwa naitwa Kioma.
Unaitwa?
Naitwa Kioma.
Sawa. Kwangu mimi kufanya kazi ama kutokufanya kazi si tatizo kubwa sana. Kikubwa una mzigo wangu ambao upo salama mikononi mwako na utauleta kwangu mimi, basi hapo ondoa shaka. Mdogo wako atatibiwa na kazi utapata. Jimmy, mwelekeze vitu vingine.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Ni mwanafamilia kuanzia leo na kuendelea. Sawa?
Sawa.
Unaitwa Kioma.
Ndio.